Matumizi ya mitandao yanaweza kukuunganisha na watu unaowajua na usiowajua ambao hawana nia njema. Hivyo kupitia mitandao unaweza kuwa kwenye hatari ya kuwasiliana na watu ambao wana nia mbaya, kama vile kutaka kukudhuru kiakili au kimwili. Waathirika wakubwa ni watoto. Kwa kuwa umri wao ni mdogo, ni rahisi kurubuniwa. Ni dhahiri kwamba matumizi ya intaneti hasa kwa watoto ni muhimu kwa teknolojia hii, kwa kuwa imewakuta na hakuna namna ya kuikwepa. Ndio ulimwengu wao, japo kuna changamoto ya kuelewa na kufahamu fursa na hatari ambazo intaneti inaweza kuleta. Kutokana na hilo, vyombo vya habari ni nyenzo muhimu katika kuelimisha watoto, wazazi na walezi na jamii kwa ujumla kuhusu faida na changamoto za usalama wa watoto mtandaoni. Ndugu wahariri, utafiti uliofanywa mwaka 2022 kwa watoto wa Tanzania wa umri wa miaka 12 hadi 17 ulibainisha kwamba asilimia 67 ya watoto wanatumia mitandao. Mitandao maarufu inayotumiwa na watoto ni pamoja na Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok na Telegram. Katika utafiti huo, asilimia 4 ya watoto waliotumia mitandao walifanyiwa aina tofauti za ukatili kwenye mitandao, ikiwa ni pamoja na kukutana na wahalifu waliowasiliana nao kupitia mitandao. Aidha, asilimia 5 ya watoto waliotumia mitandao walishawishiwa au kulazimishwa kwa vitisho kutuma picha zao za utupu. Pamoja na faida nyingi za mitandao, athari zinazowakuta watoto katika matumizi ya mitandao bila uangalizi wa karibu zinajumuisha kuanza ngono katika umri mdogo, athari za kisaikolojia na mmomonyoko wa maadili unaotokana na mwingiliano wa mila na desturi za mataifa mengine, ikiwa pamoja na masuala ya kujihusisha na ushoga na usagaji. Ndugu wahariri, kumekuwepo na jitihada mbalimbali za kisera na kisheria za kimataifa, kikanda na kitaifa katika kuwalinda watoto na vijana balehe dhidi ya ukatili wa mitandaoni, zikiwemo sheria ya makosa ya kujamiiana namba 4 ya mwaka 1998 kifungu cha 12. Aidha, vifungu vya 12 na 13 vya kanuni za maudhui mtandaoni mwaka 2018 chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010. Kifungu cha 13 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na vifungu vya 83 na 158 kifungu kidogo cha kwanza na B vya sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Vile vile sisi tunaona wahariri wa habari ni wadau muhimu na wakubwa sana katika mafanikio ya kuwalinda watoto na ukatili wa mtandao. Aidha, ili kufanikisha azma ya serikali katika kukabiliana na ukatili wa mtandao, mikakati ni kuja na holistic approach ambayo itakuwa mwarobaini wa tatizo, ambapo tutaangazia mambo makubwa matatu. Kwanza, kama nilivyosema, kutoa elimu na uelewa, elimu ya uelewa wa changamoto za ukatili mtandaoni kwa watoto na namna ya kujilinda. Hili tunaenda kulizindua kesho. Kama nilivyosema awali, itakuwa ni kampeni kubwa ya kitaifa ambapo mafanikio ili tuyapate vizuri, wahariri wa habari ni msingi mkubwa sana. Mbili, kufanya mapitio ya sheria, kanuni na sera za mtoto, kuhakiki component ya usalama mtandaoni kwa watoto ili tuweze kuzama kwa kina zaidi masuala ya sheria yakoje, kanuni na sera zikoje, dhana nzima au component nzima ya usalama mtandao kwa watoto iko vipi. Hili ni eneo ambalo tutalifanyia kazi. Lakini eneo la tatu, kusogea kwenye teknolojia component, technology component, ambapo hapa nina imani mlishasikia kuhusiana na vitu kama parental controls, teknolojia ambayo maudhui yasiyofaa kwa mtoto yanazuiwa kumfikia mtoto. Nisisitize kwenye hili la teknolojia, ndugu wanahabari, ndugu wahariri, kuwa tutaweka msisitizo kwenye local content. Local content nikimaanisha teknolojia hii basi ifanywe na wataalamu wetu wa ndani ili wazingatie maadili, mila na desturi zetu. Kwa Kufanya yayo yote niliyosema, tutapata end to end solution ya tatizo hili la ukatili mtandao au ukatili wa mtandaoni kwa watoto wetu. Haya mambo ndio tunaokwenda nayo makubwa, tukianza na kesho tunapoenda kuizindua hii kampeni. Ndugu wahariri, kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba kutoa wito kwenye mambo yafuatayo. Mtusaidie kuwahimiza wazazi au walezi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa msingi wa kulea watoto wao, ikiwa ni pamoja na kufuatilia kwa usahihi matumizi ya vifaa vya kielektroniki ili mtoto aweze kuwa salama mtandaoni. Taandikaje hizi habari? Ndivyo zitakavyopokelewa kwa maelezo mepesi kabisa. Nyinyi mnajua sanaa ya habari, ujumbe uwafikie walezi na wazazi. Lakini pia wazazi au walezi kuweka kiwango cha muda wa matumizi ya vifaa vya kielektroniki hasa runinga ili kukwepa janga la uharibifu, na kutoa muda kwa mtoto kufanya kazi za nyumbani ikiwa pamoja na kujisomea. Hili nalo linatakiwa liandikiwe makala vizuri kabisa. Tatu, kuwaelimisha wazazi au walezi kuhakikisha mtoto anatumia vifaa vya kielektroniki ikiwa chini ya uangalizi wa karibu ili kutojiingiza katika mitandao ambayo ni hatari kwa usalama wake. Mtoto asiruhusiwe kwenda kulala na simu, anaweza kuwa anakesha ukifikiri amelala, ni hatari kwa usalama na afya yake. Nne, kuwaelimisha watoto wenyewe kuhusu matumizi sahihi ya vifaa vya kielektroniki ili wasifanyiwe ukatili kupitia mitandao. Hivyo ni imani yangu kuwa semina hii sasa itawajengea ndugu wahariri na wanahabari uwezo na kuwaongezea ari ya kutoa mchango wenu wa kizalendo katika kuhakikisha usalama wa mtoto mtandaoni unaeleweka kwa jamii. Usalama wa mtoto mtandaoni ni jukumu letu, chukua hatua. Sera ya Taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 inaelekeza kuweka mazingira salama katika matumizi ya TEHAMA na mitandao kwa ajili ya kunufaika na fursa zinazotokana na TEHAMA. Aidha, kuna mkakati wa taifa wa usalama wa mtandao wa mwaka 2018 hadi mwaka 2023 umeainisha ukatili wa mtoto mtandaoni kuwa ni changamoto, na katika mpango wake wa utekelezaji umeainisha umuhimu wa kuandaliwa mazingira wezeshi ya kisheria, kisera ili kudhibiti ukatili dhidi ya mtoto mtandaoni. Vile vile, kulingana na mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka 2017-18 hadi 2021-22, watoto wanapaswa kulindwa dhidi ya ukatili wa aina zote. Ndugu wahariri, matukio ya ukatili yanayotokana na utumiaji wa maudhui ya kingono mitandaoni yanakinzana na mikataba mbalimbali ya kimataifa ya ulinzi wa watoto ikiwemo mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto UNCRC wa mwaka 1989 ibara ya 13, 17 na 34. Ibara hizo zote zinatoa ulinzi kwa mtoto dhidi ya ukatili wa kingono kupitia njia za mawasiliano na kulinda haki yake ya kupata taarifa, kuburudika, kuelimika na kuwasiliana kupitia vyanzo mbalimbali vya habari kitaifa na kimataifa. Katika kuhakikisha watoto wanaendelea kuwa salama katika maeneo yote, nyumbani na nje ya nyumbani, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya watoto imeandaa mwongozo wa uanzishwaji wa madawati ya ulinzi na usalama wa watoto ndani na nje ya shule wa mwaka 2022 pamoja na kuhuisha mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa mabaraza ya watoto nchini wa mwaka 2022. Kupitia majukwaa hayo, serikali na wadau wameendelea kutoa elimu ya usalama wa watoto mtandaoni kwa kutumia vijarida mahususi vinavyohusu usalama wa mtoto mtandaoni vilivyoandaliwa kwa ajili ya watoto wenyewe, wazazi na walezi na walimu. Ndugu wahariri, serikali kupitia wizara inayoiongoza, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, imepanga kufanya kampeni ya kitaifa ya kuelimisha watoto wenyewe, wazazi, walimu na jamii kwa ujumla kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili ikijumuisha ukatili wa mitandaoni. Kampeni hiyo ya kitaifa imepangwa kuzinduliwa tarehe 10 Februari 2024 katika hoteli ya St. Gaspar jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi. Uzinduzi wa kampeni hiyo utafanyika sambamba na uzinduzi wa kamati ya ushauri ya taifa ya usalama wa watoto mtandaoni. Kauli mbiu itakayoongoza kampeni hizo ni usalama wa mtoto mtandaoni ni jukumu letu, chukua hatua. Wizara inatambua nafasi ya vyombo vya habari katika kuelimisha umma, hivyo mimi nimeona nianze na nyinyi wahariri. Wahariri kwanza katika kampeni hii, ili nyinyi mkielewa vizuri ajenda hii itasaidia kutoa kipaumbele na taarifa sahihi kuhusu usalama wa watoto mtandaoni.
Maelezo yangu hayatoshi, nimewaomba wataalamu wetu hawa waliojitambulisha hapa ili kujengeana uelewa wa ajenda hii muhimu ya usalama na ukatili wa watoto kwenye mitandao, wawepo pamoja nanyi siku ya leo ili na nyinyi muulize maswali na ufafanuzi, ili tukitoka twende pamoja kama taifa. Nyinyi wahariri ni watu muhimu katika ukombozi wa taifa hili, hasa watoto. Hapa hawezi akaulizwa mtu mmoja, kwa sababu wote tunachangia ama kumomonyoa maadili au kuyalinda maadili kupitia kazi zetu za kila siku, kuanzia kwa wazazi wenyewe majumbani kwao na watu wengine wote. Lakini kwa nguvu ya ulimwengu wa sasa, wanahabari, wahariri wa habari, mna nafasi kubwa sana, kwa sababu kwanza wazazi wengi wako na mambo mengi, wanaacha watoto wanaangalia, wanasikiliza taarifa. Taarifa umeipeleka vipi, ujue inakwenda kuliwa na